Ninajua kabisa kwamba unapopanda ghorofa mara nyingi sana unaona ni uvivu sana kupandisha kwa kutumia ngazi. Unaona ni bora upande lifti huwa ikufika. Sasa leo nakwambia, endapo kuwa upo katika lifti na lifti imeharibika, inaanza kushuka kwa spidi ya ajabu, my dear brother, my dear sister, wewe ukinusurika sema asante Mwenyezi Mungu umeninusuru. Wengi sana huwa wanapoteza viungo, wengi sana huwa wanafariki. Lakini leo nakuletea mbinu, endapo kuwa tatizo kama hili limetokea, ni jinsi gani utajiokoa. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Hii ni chaneli yetu pendwa kwa ajili ya kuelimisha, kuburudisha na elimu tele ipo hapa. Ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na video zetu, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Sasa huu ni mfululizo wa makala zetu. Leo tunafungua kurasa kuenda kuwatizama wale watu wote ambao wanapenda kutumia lifti ama eleveta kwa ajili ya kupanda ghorofa ama kushuka ghorofa. Ikitokea tatizo la lifti, lifti ikaanza kuporomoka, ukishuka nayo hadi chini, basi inawezekana ukawa katika hatari kubwa sana ya kupoteza maisha ama kupoteza viungo. Leo nakuletea mbinu za kipekee endapo kuwa lifti imeharibika na wewe upo juu ama unapandisha juu, lifti imeharibika, ni jinsi gani utajiokoa. Mimi nafahamu kwa wale watu wote ambao wameshawahi kupatwa na tatizo hili walipaniki. Ni lazima utapiga kelele nyingi sana, utahitaji msaada kwa kelele kubwa sana, lakini hiyo haitasaidia. Kitu cha kwanza, usipaniki pale ambapo tatizo kama hili limetokea, pale ambapo utagundua kwamba lifti yako inashuka kwa spidi ambayo sio ya kawaida. Kitu cha kwanza inabidi ufahamu kwamba wewe umetoka floor ya ngapi na unaelekea floor ya ngapi. Hicho ndo kitu cha kwanza. Lakini pia wakati huo unapoingia katika lifti tu, hakikisha unafahamu kwamba wewe upo floor ya ngapi. Na wakati huo inabidi ufahamu kwamba lifti inapanda ama lifti inashuka. Yote haya ni ya msingi sana kuyafahamu na wengi huwa hatuyazingatii. Basi kitu cha kwanza, haitakiwi upaniki. Na ikitokea hali kama hii imekutokea, upo katika lifti, lifti inashuka kwa spidi kubwa, amini kwamba ukishuka hadi chini utapata madhara. Kama sio kupata madhara, inawezekana ukafariki kabisa, ukapoteza maisha. Ni jinsi gani ya kujiokoa? Basi nisikilize kiumakini, hii ndiyo njia pekee ya kunusuru maisha yako. Kuna watu wanaaminiki kwamba lifti ikiwa inashuka, wao kuruka ndo solution. Wanaamini kwamba lifti ikifika chini wakiruka watapishana nayo, kitu ambacho sio sahihi. Na wewe unavoruka haujui kwamba lifti imefika mwisho ama haijakaribia kufika mwisho. Unaweza ukaruka alafu unashuka chini tu na lifti ndio inafika chini, basi utapata madhara maradufu. Lakini wengine wanaamini kwamba kukaa pembezoni tu ni njia pekee ya kujikinga dhidi ya tatizo hili ambalo huwa linatokea katika lifti mbalimbali duniani. Yote haya majibu sio sahihi. Kitu cha kwanza, ikitokea lifti inashuka kwa spidi kubwa sana, na wakati huo wewe upo ndani ya lifti na umegundua kwamba hii spidi lifti inashuka sio spidi ya kawaida. Kitu cha kwanza, bonyeza katika sehemu ya alarm. Katika lifti yoyote ile duniani kuna sehemu ya alarm. Ukibonyeza pale inaashiria hatari. Ukishabonyeza katika sehemu ya alarm, inabidi ufahamu wewe umetokea katika floor ya ngapi, na kama lifti inashuka chini, kadiria kwamba wewe utakuwa floor ya ngapi. Anza kwa kubonyeza sehemu ya alarm, kisha bonyeza zile nambari zote ambazo zinawakilisha lifti. Anza kubonyeza kuanzia nambari 1 kushuka chini ama kuanzia chini kupandisha juu. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuweza kujiokoa. Na hii njia ilifanya kazi kwa mara ya kwanza baada ya binti mmoja ambaye alikuwa anatokea huko Japan. Tatizo kama hili lilimtokea. Alipata bahati ya kutazama video mbalimbali katika mitandao ya YouTube pamoja na TikTok, akaweza kuokoa maisha yake kwa kutumia njia hii ambayo leo nitakufundisha. Baada ya kuona lifti inashuka kwa spidi ambayo sio ya kawaida, ikabidi abonyeze sehemu ya alarm, kisha aanze kubonyeza nambari kuanzia chini kwenda juu, akazibonyeza nambari zote. Bahati nzuri lifti ikasimama katika floor ya 11 na binti huyu akayanusuru maisha yake. Sasa elimu kama hizi imekuwa ni nadra sana kutolewa na wengi huwa wazifahamu. Sasa leo kama umepata bahati ya kuweza kuitizama video hii, Basi hii video ikuokoe wewe ambaye kila siku haupendi kupanda kwa kutumia ngazi, unapenda elevator ama unapenda lifti. Lakini pia njia nyingine, endapo kuwa umeshabonyeza katika sehemu ya alarm na umebonyeza nambari zote na haijafanya kazi na unaona tu inazidi kushuka kwa spidi, basi nenda katika engo ya elevator ama engo ya lifti ama pembe ya lifti, kaa kwa kubendi hivi, usikae chini kabisa, uwe kama umebendi kama video ambavyo inaonekana. Hii pia itakusaidia, hauwezi ukajigonga juu, na kama ikitokea kuna mtikisiko mkubwa sana haitaweza kukudhuru kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo utaweza kujiokoa na kuyanusuru maisha yako. Basi na imani video hii ikakusaidia wewe ambaye kesho na kesho kutwa tatizo kama hili likikutokea, hii video iwe ni msaada kwako wewe na maisha yako. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii ni Bongo Star Media. Kila siku tutakupa elimu mbalimbali, vitu mbalimbali ambavyo vinatokea duniani, lakini hapa pekee vitu kama hivi ndipo utavipata. Siku njema iwe nawe. Basi mimi niseme bye bye, tukutane tena hapo kesho katika mwendelezo wa makala zingine. See you next time, bye bye.